Mtazamaji wa SINEMEKA, kipindi hiki kinakupa nafasi wewe mtazamaji wa sinema zetu kuja kutathmini filamu mbalimbali za Bongo, kuja kujishindia kifurushi cha Azam Pure na pia kupata dokezo kuhusu chaneli yako ya sinema zetu. Kama ungependa kushiriki kwenye kipindi hiki, tuma maombi yako kwenye 0757339567. Tupate mapumziko mafupi, tukirudi tunatathmini. Utakuwa na mimi Ilham Rashid kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa kipindi. Unaangalia SINEMEKA.
Nachola mstari hapa, tutapigana ndugu kwa ndugu mpaka la magunga kama mkubwa.
Amefuata nini sasa mke wako?
Mimi
Ngoja tu, ngoja, ngoja. Mimi nakuokoa wewe unajua.
Huyu anasema tupelekee hela, tupelekee hela wapi?
Sehemu ya mali yao. Mule mule kuna mali pia za watu maskini.
Huko unakozungumzia mzee ni dunia nyingine.
Mimi nimeongea hapa, nimeshika kisu ujue.
Silaha hiyo.
Takuzulu.
Kitoga.
Umeua watu wangapi? Umepata faida gani?
Huyu mzee hataki kuongea na sisi, anatukana tu.
Achana na mimi wewe.
Hakika ni za kwetu.
Siku yote ukinikumbuka mimi Mkude Simba, ukinikumbuka njoo tu. Mimi utanikuta hapa nimekaa.
Kama ndio kwanza unaasha runinga yako unaangalia SINEMEKA, upo na mimi Ilham Rashid. Lakini kama kawaida siko peke yangu, leo nipo na wageni rasmi, au sio?
Yeah.
Napendeza kwanza, mpo na mrembo hapa.
Ndio, tupo naye.
Tukianza na wewe kwa sababu ladies first. Unaitwa nani?
Naitwa Magdalena Christopher.
Okay, unafanya shughuli gani?
Mimi ni mwigizaji.
Okay.
Yeah, nimecheza filamu ya T-Junction kama Maria.
Okay. Na kaka hapa?
Naam, nashukuru kwanza kwa hapo. Asante sana Ilham. Naitwa Amril Shivji kutoka Kijiweni Productions.
Okay.
Pia huwa nafundisha mambo ya filamu huko Chuo Kikuu cha Dar es Salaam.
Okay.
Kwa hiyo wengine wanapenda kuniita mwalimu.
Okay.
Naam, lakini naitwa Amril Shivji.
Okay, na mimi nitakuja unifundishe basi.
Sawa, karibu sana.
Na kaka hapa?
Nashukuru kwanza sana. Mimi naitwa Kojak Chilo.
Okay.
Ya, ni msanii. Pia nimeshiriki katika filamu ya T-Junction kama Idi.
Okay.
Yeah.
Okay. Tukienda upande wa filamu yenyewe ya T-Junction, kwa sababu ni director wa hiyo filamu, unaweza ukaelezea watazamaji T-Junction ni filamu ya aina gani au inahusu nini?
T-Junction kwa ujumla ni filamu ya lisaa 1 na dakika 45.
Okay.
Ni filamu ya Kiswahili, ni bongo movie.
Okay.
Na tunasikia faraja sana kwamba tulizindua tamasha la ZIFF mwaka huu mwezi wa 7 na pia tulibahatika kushinda tuzo 3.
Okay. Nice.
Yes, asante.
Hongera sana.
Asante.
Imenichukua miaka 6 kuanzia kuandika filamu yangu hadi leo siku ya uzinduzi. Miaka 6 jamani. Kwa kazi ni kubwa na tunasikia faraja kwa kweli kuonyesha filamu yetu leo, na tungependa kusikia maoni yenu. Kwa jamani, karibuni sana tuburudike na sinema yetu ya nyumbani. Asanteni.
Thank you very much. At the end of the film, we invite all the crew, the actors who came from Dar es Salaam of T-Junction. Okay, enjoy the film.
Tulishinda Best Feature Film, Best Actress na European African Film Award.
Oh, nice.
Na filamu ya T-Junction inagusa mambo mengi, hasa inagusa jamii mbili. Jamii moja ya Kihoehahe, jamii ya Machinga.
Jamii ya Kihoehahe.
Kihoehahe.
Okay.
Yeah, jamii ya Machinga ambao kwenye mazoea ya maisha unakuta wanajua mambo mengi, lakini wanakosa vitu muhimu. Kwa mfano wanakosa nyumba, wanakosa umeme, vitu ambavyo huwa vinakuwa sifa za kuwa na jamii.
Kabisa.
Tunavyoelewa maana ya jamii. Na tuna jamii nyingine ya Fatima. Fatima ni mwanamke wa miaka 20, 21 hivi, ambaye Hawa Ali alimcheza Fatima.
Okay.
Na Fatima ni mchanganyiko wa Muhindi na Mwafrika.
Okay.
Na movie ikianza tu tunakuta kwamba amepoteza babake kwa msiba. Na japokuwa ni babake na yupo kwenye maombolezo, hawezi kusikia ule ubaya kwamba babake amefariki. Hana majonzi.
Okay, kama ipo in shock.
Yeah, no, wala sio shocked. Yeye hajui namna ya kuomboleza kwa mtu ambaye hata hakuwepo nyumbani.
Okay.
Kwa hiyo japokuwa mamake ana Jitahidi sana kutimiza jukumu kwa mjane.
Yeah.
Yeye hataki hata kuwa nyumbani.
Okay.
Kwa anaenda hospitalini kufuatilia cheti, kufuata cheti cha kifo, na ndo anakutana na Maria ambaye pale ndo tunasikia story ya T-Junction.
Okay, sawa. Tukienda upande wako Maria Magdalena, wewe ndio umecheza mhusika wa Maria. Kwa mtu ambaye hajawahi kuiona hii filamu ya T-Junction, Maria ni mtu aina gani?
Asante. Maria ni msichana ambaye amelelewa na mama tu, hajawahi kulelewa na babake wala hamjui na baba na mamake hakuwahi kumuelezea kuhusiana na babake.
Okay.
Pia mazingira ambayo amelelewa Maria, hajawahi kwenda shule, anajua tu kusoma, lakini mamake hakuona umuhimu wa kumpeleka shuleni.
Okay.
Hivyo amelelewa mtaani, maisha ya kupigana, kujitafutia mwenyewe, anafanya kazi katika umri wake huo. Ila ni mcheshi na mtu ambaye anapenda kusema ukweli hata kama jambo ambalo halimuhusu, ila yeye Ataliongelea.
Kitu kizuri.
Pia ana mapenzi ya dhati. Huyo ndio Maria.
Okay, sawa. Kuna mapenzi kidogo kwenye T-Junction?
Yapo.
Tukienda upande wako Koja.
Yep.
Uliigiza kama nani kwenye filamu ya T-Junction?
Niliigiza kama Idi.
Okay.
Idi ni mtu mmoja mkarimu sana.
Kama wewe mwenyewe.
Kama mimi mwenyewe. Kwa hiyo kama nilijicheza vile.
Kabisa.
Na nahisi na ndio maana hata tulipata tuzo. Kwa sababu tuliingia in deep kwenye uhalisia wetu.
Kabisa.
Kwa hiyo Idi ni mtu ambaye anapenda Mungu sana, anapenda watu ila hapendi uonevu hata kidogo.
Yeah.
Si mwongeaji. Ina maana akiongea anaongea kitu cha maana.
Kabisa.
Unajua kuna watu wengi hawajui kama tunakuwa tunatenda dhambi katika kuongea.
Kabisa.
Hapo tu ndo tunakuwa tunatenda sana na hawajui mrejesho wa maneno unakuwaje. Kwa hiyo Idi ni mkarimu sana. Ila ana story kwamba alikuwa analewa sana pia. Kwa hiyo inaonekana kwamba kuwa mlevi sio kuwa mkorofi.
Yeah.
Ila ulevi una madhara yake tu.
Kabisa.
Ile kwamba ya kiafya, lakini sio kwamba mlevi ni mgomvi au hana akili, hapana. Kwa hiyo Idi ni mtu mmoja yuko tofauti kidogo.
Okay, sawa.
Yeah.
Na hamu kweli kuiona filamu nimuone Idi.
Ya, utaiona.
Tukienda upande wako Amil, hilo jina la T-Junction, unaweza ukaelezea watazamaji limetokea wapi?
Ndiyo.
Ulikuwa umekaa ndani siku moja ukawaza, ilikujaje hilo jina mpaka ukaja ukaita T-Junction?
Kuna baadhi ya mambo ambayo yameniongoza kuita filamu yangu T-Junction. Ya kwanza ni filamu yenyewe ina take place kwenye sehemu ya T-Junction.
Yes, okay.
Na T-Junction ambapo mimi nimekulia Alikana na Maliki pale, ndio story ya halisi ya T-Junction ambayo inatokea huko.
Okay.
Japo ni mkoa mdogo, nimekulia huko huko, story ya Idi, story ya Maria, story ya Fatima ipo pale kwenye T-Junction.
Okay.
Na ya pili, unajua T-Junction ni mikutano ya barabara.
Okay.
Lakini vile vile ni migongano ya barabara.
Yes.
Unaona? Kwa nadhani ile idea ya kucheza ya kuhusu mikutano ya barabara na migongano inaibua idea nyingi kuhusu jamii ya T-Junction na wanavyokuwa na mambo mengi kwenye jamii yao. Kwanza like hata ile maisha ya halisi, maisha ya mtu wa kawaida wa Mtanzania ambaye anakuwa na madhara mengi kupitia pombe, lakini pia vile vile kuna mapenzi. Kwa hiyo mimi nakuta mambo kama haya yanagongana, lakini vile vile vinakutana kwenye sehemu moja.
Na pia inaelimisha jamii.
Ndio.
Unaenda kumzika nani?
Baba yangu. Nimeumia sana. Ilikuwaje?
Hawa ni watu wangu.
Wapi tumewakanya hawa wamachinga kwamba ni haramu kuuza uchafu wao hapa. Toka nje kama mwanaume kweli. Toka!
Anakuita Fatima Hirji.
Huna adabu wewe mtoto. Pamoja na yale yote aliyofanya.
Alifanya nini mama? Kuna chochote ambacho ameacha? Nahitaji unimalizie hadithi yako.
Yafanya nini hapa? Nini kinaendelea?
Usiniite hivyo. Umeona anachokifanya mama?
Wewe Fatima.
Nini kimewatokea? Maria, nini kimekutokea?
Tukirudi upande wako Maria, hapo ndo umepewa scripts na Mr. hapa, eh? Sehemu gani ambayo umeigiza ilikuwa highlight? Yaani umeigiza ukajikubali, pale. Yaani unasubia kwa hamu watu waiangalie.
Sehemu ambayo nilibeba uhalisia kabisa ni sehemu ambayo nilikuwa na Fatima. Tulikuwa tumekaa, mimi najaribu kumsimulia maisha yangu kwa sababu alienda kwao akarudi, akawa anatamani tena kusikia story yangu ya T-Junction. Kwa siku tumekaa, mimi namwambia kwamba kuna watu wananifanyia vitu, yani wameifanyia familia yangu vitu vibaya. Lakini yeye akawa hanielewi na yeye ananiambia kama vile nimechanganyikiwa. Sasa alivyoniambia wewe chizi ni nani? Chizi ni wewe au mimi? Nikamwambia usiniite hivyo, japokuwa katika ile uhalisia wenyewe sikuongea hivi ninavyoongea, ila nilimwambia usiniite hivyo.
Usiniite hivyo. Umeona anachokifanya mama?
Na pia nikamwona nilimuona kama vile ni mtu pia mbaya kwangu kwa dakika ile. Kwa sababu hakubeba ile kitu ambayo mimi nilikuwa nayo moyoni. Kwa hiyo ndio scene ambayo ilikuwa.
Hata unavyoongea hapo naipata hiyo hisia.
Naipata.
Tukienda upande wako Koja, sehemu gani ambayo ilikubamba kuigiza kwenye filamu ya T-Junction?
Ya sehemu ambayo ilinibamba ilikuwa ni sehemu mbili. Sehemu ya kwanza pale tulikuwa makaburini. Tumetoka kumzika ndugu yetu pale. Ile sehemu
Kuna mtu pia anakufa.
Tuseme mengi lakini hapa tuanze kutoa siri.
Lakini tunawapa tudokezo jamani, tuangalie
Kwa mbali.
Basi hapo nilipata hisia nyingi sana kwamba story kama hii kweli kinitokea mimi kama mimi. Da. Yani ina huzuni sana yani ile sehemu. Alafu na sehemu ambayo tuna director anasema nisiseme sana. Na sehemu nyingine ngoja nidokeze kidogo.
Unamruhusu?
Mimi najua tekniki gani napita.
Okay.
Sehemu ambayo nilikuwa naendesha nani?
Pikipiki.
Pikipiki. Sasa pikipiki ilikuwa nakata. Sio kwamba script inasema pikipiki lizime. Likazima. Sasa ile kuwasha sasa nikaiwasha ikakubali. Mara kwa mara ikikata nikiwasha tu inakubali. Kwa hiyo inakuwa kama kitu kimoja ambacho ni natural, yani ni natural, yani kimetokea akijapangwa lakini Lakini kimeongeza kitu kizuri.
kwenye script.
Pale pia nilijikubali sana kwa sababu nilijua kucheza na pikipiki kwa sababu pia ni mzoefu katika masuala ya kuendesha nani vyombo vya moto.
Na ndicho kitu ambacho huwa tunaongea na waigizaji wetu. Moja ma directors wengi wanakuwa strict. Wanasema vipi ulivyosoma kwenye script lazima utende vile vile.
Kweli.
Na sidhani kama unamtendea haki mwigizaji kwa sababu unachomwambia kufanya ni unamwambia basi copy. Copy paste kama vile kompyuta. Wakati mwigizaji ana kipaji, umemwajiri kufanya kazi. Sasa mwachie, umpe nafasi aigize, sio aige.
Kabisa.
Kwa hiyo ndo kwa mfano alikuwa ananiambia kuhusu hiyo pikipiki, ilikuwa anatoa hisia zake pia kwenye uso wake tunaona.
Hiyo ndio inaleta uhalisia wa binadamu alivyo. Tukirudi upande wako Amir, tukienda upande wa casting, sawa. Nimeangalia trailer, sijaangalia movie usishtuke, ya Maria na Fatima.
Ndio.
Naona kuna chemistry fulani kama ni watu ambao wamekuigiza movie nyingi kabla. Lakini mara ya kwanza na mmefanya kazi nzuri sana na pia hao kajishindia tuzo bora ya Best Actress. Unahisi uliwatrain vipi wapate vision ya kuwa Maria na kuwa Fatima na kuwa na ile connection waliokuwa nayo kwenye filamu?
Ndio. Sisi huwa mfumo wetu Kijiweni Productions na tulivyofanya kwenye filamu zetu za zamani Shoeshine, Samaki Mchangani na Aisha, tunafanya auditions usaili. Na huwa tunafanya siku 5 mfululizo kuanzia saa 3 asubuhi hadi jioni. Kwa hiyo tunaalika wote, kama umeigiza movie 200, kama hujawahi kuigiza, kama unapenda kuigiza, kama hata hujui kusoma, karibuni. Tunawalika tufanye ni audition, tunafanya kazi na nyie, alafu tunawapa role.
Kwa hiyo Magdalena alifika, na Magdalena ni mwanafunzi wa Tasuba, alimaliza mwaka jana na alifanya vizuri sana kwenye audition. Hawa ilibidi tumshawishi kidogo, maana yeye huwa anafanya kazi behind the camera. Na ilibidi Exactly.
Mara nyingi nimemwona ipo kwenye behind the camera.
Na ilibidi awe kwenye crew ya T-Junction kama second assistant director. Lakini nilikuwa namuona anavyojibeba, nilikuwa namuona Fatima ndani yake. Kwa nilimuomba please njoo ufanye audition. Siku ya kwanza alikataa. Siku ya pili akapotea. Siku ya tatu alirudi, nilimwomba tena, lakini tumwambia wewe ukitaka fanya, sio kwamba tunakuforce. Siku ya nne ndo alifanya audition. Na alifanya vizuri sana. Na kwenye panel ya jury kwa mimi, assistant director wangu Sisi Mlay na Godliver Gordian ambaye alicheza kama Aisha.
Yes. Ambaye naye ni mwigizaji mzuri sana.
Mwigizaji mzuri sana. Na pia alifanya kazi kama acting coach kwa ajili ya timu yetu ya waigizaji ya T-Junction. Kwa hiyo hao wote walifanya kazi na chini ya Godliver. Na mimi huwa sipendi kupitia mazoezi kwa sababu wakinizoea sana, alafu tukija siku ya production inakuwa kama vile unaiga tu ulichofanya zamani. Na mimi kama director pia nahitaji kushawishika na waigizaji. Mimi pia nahitaji kitu kipya on set. So sikuenda kabisa kwenye rehearsals, nienda siku ya mwisho kuangalia tu watu wako sawa, hakuna malalamiko nini, alafu ndo tulikutana on production on set.
Tuanzie hapo kwa Shabani tafadhali.
Naitwa Shabani.
Na Godliver alifanya kazi nzuri sana, nzuri sana. Unaona hadi ya mtu kama Hawa Ali ambaye hajawahi kuigiza alifanikiwa kushinda tuzo. Magdalena amefanya kazi nzuri sana. Wote walifanya kazi nzuri sana. Kwa hiyo kwa kweli nimefurahi sana kufanya kazi na Godliver.
Hongera sana na umepata watu kama hao wa maana sana. Tukirudi upande wako Magdalena, unaweza ukaeleza changamoto. Usimwogope director hapa. Lakini unajua siku zote watazamaji wakiangalia filamu hawajui behind the scenes inakuwaje. Na unajua mwigizaji mtu akikuuliza wanahisi kama ni mtu siku zote una confidence, kila kitu kinaenda sawa, lakini hawajui changamoto. Hapo kuna take 10, 20 watu hawajui. Unaweza ukaeleza scene gani imekupa changamoto?
Kuna scene moja nilishoot nyumbani kwa Babi ambaye ni shangazi yake na Fatima.
Okay. Anaitwa Babi.
Anaitwa Babi kwenye movie. Ile scene ilikuwa haikuwa ngumu. Lakini mwenzangu alikuwa mgumu, yani alikuwa mgumu. Kwa hiyo yani ilichukua take nyingi sana. Ilibidi kwanza tupumzike, tu relax kidogo. Maana waga tunapewa hiyo nanili kama unajisikia vibaya au umefanya sana, umechoka, unapumzika kwanza. Then unarudi on set. Kwa hiyo tukawa tunapewa huo muda, tunapumzika, tunakuja tena tunarudi, tunaendelea. Hiyo ndio ilikuwa ngumu.
Lakini hakika hiyo scene inaweza ikawa ndio the best kwenye filamu nzima ya T-Junction, au sio?
Yeah, nzuri sana.
Nadhani Magdalena amekuwa traumatized sana.
Maana hata kiongelea naiwazia.
Marzia ambaye alicheza Babi pia alikuwa mara yake ya kwanza kuigiza.
Okay. Yeah. Alafu nimefurahi umechukua watu wote ambao ni underground.
Yes.
Alafu ndio inakuwa the best. Umeona? Tukienda upande wako kwa Jack.
Ya, changamoto ambayo mimi niliona pale ni upande wa kula tu. Kuna sini nilikula sana.
Ulikuwa unakula
Nilikuwa nakula wali na maharage. Sasa huku kwenye buffet kuna kuku, kuna nini, kuna nini. Yaani nikashindwa kula kuku. Wenzangu wakala kuku, wakala nini, sijui nini. Yaani kulikuwa, kwa sababu kulikuwa na kila kitu pale, juice, nini, kahawa, nini. Nikashindwa kuchukua kitu chochote pale. Zaidi ya wali na maharage nilikula. Yaani nilivimbiwa sana. Changamoto moja ile. Changamoto ya pili ilikuwa ni jua. T-Junction tulikuwa ni nje. At least wale wengine walikuwa wanacheza nyumbani, si ni nje. Kwa hiyo kwa wiki, kwa mwezi tufanya mwezi nilisikia changing kabisa ile temperature mwili. Ilikuwa ni ile tu, lakini kwa sababu ni kazi yangu naelewa. Afu mimi najua namna gani ya kuendana na scene. Kama hii scene natakiwa niwe niongeze miaka, najua nafanya technique gani ili nionekane kama nimechoka vile.
Inatakiwa niwe kama sijui nini, najua. Yani kwa hiyo haikuniumiza kivile, isipokuwa niliisikia kwamba
Na hamu kweli ya kuiona hiyo filamu.
Ndio.
Yeah.
Tukirudi upande wako Amil, sasa hivi kuna gap kubwa kwenye tasnia ya Bongo Movie. Kuna filamu zinafanya vizuri sana na kuna filamu hazifanyi vizuri sana. Tumeona filamu kama Aisha ambayo ilikuwa yani one of the best filamu ambazo mimi nimeiona, na pia ilikuwa screen kwenye Aisha na mlipata na tuzo pia.
Ndio.
Shoeshine, kuna Homecoming, kuna Kiumeni. Kwa nini unahisi kuna gap? Kuna movies zinafanya vizuri na kuna movie yani wala hata hutaki kuziangalia. Kwa nini?
Well, I think ukiangalia duniani kote, kila tasnia of course kuna movies ambazo zinafanikiwa na zile movies ambazo hazifanikiwi. Kwa hiyo ile ni kitu ambacho lazima tuzoee tu. Lakini cha pili ni pia Tanzania, japokuwa tuna movies nyingi sana, huwa malengo inakuwa soko. Kwa unakuta mtu anacheza movie leo, anapeleka sokoni kesho. Anauza hatimiliki nzima ili aseme 100 kwa 100, sijui miaka mingapi, 20, 50.
Ili apate hela.
Apate faida, aweke cash mfukoni ndio aende zake atengeneze movie ya pili. Mimi hapa nina career ya miaka 4 na nina movie 4 ambayo kitu ambacho nakifurahia sana.
Ah, nipe tano. Miaka 4 movie 4 na zimefanya zote amazing.
Ndio, lakini wenzangu wana miezi 2 na movie 200. Kwa hiyo ukilinganisha, of course kwa idadi hatujafanikiwa. Lakini mimi wala sioni vile, kwa sababu unakuta kwamba kuna madirectors ambao wanajulikana sana lakini wana movie 2 ya 3 tu. Na hata ukiangalia huko Ulaya au Marekani, nikuuliza Steven Spielberg kwa mfano, ana miaka mingapi sasa hivi? Ndio unamjua leo. Sasa hapo miaka za zamani alikuwa anafanya nini? Alikuwa anatengeneza movie, lakini inachukua muda. So kwa kweli Kijiweni tumefurahi sana kwamba kwenye miaka 4 tumeweza kufanikiwa sana. Na kitu ambacho naweza nikashauri wenzangu ni kwamba tusikimbilie tu soko, kwa sababu huwa kwa kawaida inavyotakiwa, kwanza baada ya filamu unapeleka kwenye matamasha hapa duniani kote. Kwa mfano sasa hivi T-Junction tayari imecheza Zanzibar, inaenda Scotland, inaenda Verona Italy, na inaenda sehemu ya tatu nimesahau, lakini huko Ulaya.
Mtakuwa very famous.
Inacheza huko Ulaya, unaona. Kwa hiyo na Belgium ya sehemu ya tatu inacheza huko tayari, imepelekwa huko na tuna apply kwa tamasha zingine huko Marekani, Afrika Kusini, Misri na kadhalika. Kwa lazima izunguke kwenye tamasha, watu waione, waipende, tupate ma reviews, watu wakitathmini, wakichambua, wakidadisi movie aina gani, ina represent vipi jamii, maisha ya Watanzania. Ndio sasa unaweza ukairudisha nyumbani, watu wanasema okay, movie ni tofauti, nataka niangalie. Wakiangalia ndio wanaanza kusema okay, Bongo Movies bado tupo, tunatengeneza vizuri na stories zipo. Ni kuchukua tu ile patience.
Alafu wanavyosema siku zote quality na quantity ni bora quality ya kitu. So kufanya filamu nyingi afa hazina maana. Au sio? Tukienda upande wako Magdalena, kwa hii filamu unahisi ina lengo gani katika jamii? Filamu ya T-Junction.
Filamu ya T-Junction moja ina lengo ya kuikumbusha jamii.
Yes.
Kuikumbusha jamii kufanya vile vitu ambavyo vinapaswa kufanywa. Kwanza kuwajibika, kwa sababu kuna watu wanawajibika mule ndani, sio kidogo, wanawajibika sana.
Kweli.
Pia kwa viongozi, kwa sababu imezungumzia jamii mbili tofauti, tabaka la kati na la chini. Kwa hiyo kwa viongozi na jamii nzima, nisifunue sana, lakini jamii nzima yani pamoja na viongozi kukumbuka wajibu wao na kuelewa, yani kuwasikiliza wananchi wanataka nini. Sawa, kwa sababu kuna nanili moja pale nasema tunatakiwa wote tuende kufanya kazi sehemu fulani, tumepangiwa hapo tukafanye kazi. Kumbuka kwamba kuna mtu nyumbani kwake, mfano kama mimi labda nyumbani kwetu nishazoea nikitoka nje pale kuna mama muuza mihogo namkutaga. Leo hii simkuti. Ushanipunguzia, yani mimi naweza nisiseme labda umenipunguzia mazoea, lakini yule umempunguzia kitu. Ukimtoa pale ukimpeleka sehemu nyingine, anabidi aanze tena kutafuta tena upya, aanze tena mmoja. Kwa hiyo viongozi na watu wengine wanabidi wawasikilize. Hawa watu wanahitaji kitu gani? Maeneo haya hapa ya karibu tufanye nini? Hicho.
Okay. Tukienda upande wako Kojak. Filamu waigizaji wengi nawaona sasa hivi mtu anafanya anaigiza yani kuuza sura. Sawa, commercially. Mtu aonekane kapendeza, lakini filamu nyingi ambazo zimeziona Mila amezifanya, mtu anaangalia uhalisia. Mfano kama Maria alivyoigiza au wewe, unaonyesha mtu upande wa dini au mtu akichanganyikiwa na matatizo. Kwa nini wewe ulikubali kuigiza ule usika wa Idi? Na unajua kwamba hiyo si nini character haitahitaji wewe sijui kuuza sura, umependeza, umevaa suti, hapana. Lakini nataka kuonyesha mtu tofauti ambao katika jamii ndio watu wa hivyo wapo. Unahisi kwa nini ulikubali ile scene?
Yeah, nilikubali kwa sababu najua Skills ya acting ikoje?
Okay.
Najua acting ni nini, ni kitu gani, kitu gani kinachotakiwa. Kwa hiyo na ndio maana pia unaniona hivi. Kwa hiyo niko tayari kwa kazi muda wowote. Sio kwamba ulipaka paka nini, ngoja tusubiri, ngoja tufanye hivi, tunakutaka wewe tu, lakini ngoja kwanza.
Kuna watu wanachagua mpaka muonekano fulani. Mtu una height fulani, wewe mweupe, sijui wewe mweusi. Yaani kuna characters wanachagua.
Yeah. Kwa hiyo mimi kufanya vizuri au kukubali kufanya kucheza karakta ile ni kujua. Mimi najua skills ya acting ikoje.
Kabisa.
Kwa hiyo ni hivyo tu. Wengine hawajui, ndio maana unakuta mtu anajiseti yeye mwenyewe kabla hawajamseti. Kwa hiyo story lazima ikukatae. Afu kwa hiyo nahisi ni kujua tu skills.
Kabisa. Ukiwa umejiamini kitu chochote unaweza ukafanya.
Bas, story story inataka nini? Sinema inataka nini? Character ni nini? Cast ni nini? Vitu kama vile.
Okay.
Nahisi ni kutokujua tu. Ni kutokujua. Wakifundishwa watajua tu wengi. Watajua.
Tukimalizia ile swala la kizushi. Kwanza T-Junction mnaizindua lini?
T-Junction tunaizindua tarehe 10 mwezi wa 8.
Okay.
Mlimani City pale.
Mtapata free ticket?
Yeah, ndio. Ilham peke yake lakini. Kwa mwaliko itakuwa tarehe 10, tutakuwa na red carpet, tutairusha live pia kwenye channels za Azam.
Okay.
Na kuanzia tarehe 11 itakuwa inacheza Mlimani City mara 5 kwa siku.
Oh, okay.
Yeah, kwa tiketi za bei kidogo tunazishusha kwa 10,000, sio 12,000. Kwa kweli tunashawishi na tunaomba Watanzania waje kwa wingi. Maana unajua sinema ni nyumbani kwetu hapa.
Kabisa.
Kama hatuta support hapa nyumbani, hata huko nje hatuwezi tukafika.
Kabisa.
Kwa tunaomba support nyingi kutoka Watanzania.
Na kama mtu una uwezo wa kulipa 12,000 kuangalia filamu ya nje, ni bora ulipie 10,000 kuangalia filamu ya nyumbani.
Ndio. Na hata ukitaka kwenda hiyo ya Jumatatu, ya hiyo ya Alhamis, karibuni namba tu mje kwenye movie yetu.
Swala la kizushi. Amil, wewe ni director sasa hivi.
Naam.
Lakini mambo yangekuwa haja work out vizuri kwenye film, cinema, mambo ya filamu, kitu gani kingine ungekuwa unafanya sasa hivi?
Jibu la kizushi. Unajua kampuni yangu inaitwa Kijiweni, kwa ningebaki tu Kijiweni.
Okay.
Nadhani ningekuwa mwandishi wa habari. Na kwa tangia nilipokuwa mdogo ninapenda sana kuandika. Kwa hiyo na pia nilibidi nifanye degree ya mambo ya habari, journalism na nini. Lakini hivyo hivyo tu mambo yakawa mengi na nikagundua mara nachukua degree ya filamu huko Toronto.
Yeah.
Kwa bahati kabisa, lakini pale nilipoenda Canada, nilipoenda nje, ndio nikapata nafasi ya kuangalia filamu za Kiafrika. Na kitu ambacho kina it's confusing maana hadi utoke nje ya Afrika ndio upate nafasi ya kuangalia movies za Kiafrika.
Kabisa.
Kwa hapo nilipata nafasi kuangalia filamu za Sembene, Ousmane Sembene ambaye ni baba wa African cinema, za Jibril Mambeti, na ilinishawishi sana na nilijua kwamba nimalize miaka 4 nirudi nyumbani zile movies za Kitanzania.
Okay. Tukienda upande wako Magdalena, ungekuwa sio mwigizaji, unafanya kitu gani au una kipaji gani kingine?
Ningekuwa mwanamitindo. Napenda sana tangu nilivyokuwa mdogo. Ndio napenda.
Hiyo nguo ulovaa umedesign wewe?
Hapana.
Basi mimi nitakuita unanidesignia na mimi. Au sio?
Karibu.
Tukienda upande wako Kojak.
Mimi ningekuwa rubani.
Okay.
Nilipenda sana sana sana, japokuwa kuna watu wanakuwa wanaogopa sana kurusha ndege. Wana hofu ile, lakini mimi nilikuwa automatically nilijikuta sina hofu. Kwa hiyo babangu mmoja mdogo alimaliza, binamu yangu mmoja pia alimaliza, anarusha ndege kubwa. Kwa hiyo ikawa hobi yangu pia. Baba mdogo akitoka shuleni kwao kule nani chuo, akija anaanza kunionyesha ile nini michoro nini kila kitu, kwa hiyo inanihamasisha zaidi. Labda pia ningekuwa padri au pastor.
Nasikia pia unaweza kucheza.
Yeah, au shehe. Kwa mimi napenda kupasha habari njema sana zaidi. Napenda yani kubadilisha muonekano, japokuwa ni ngumu, muonekano wa dunia.
Okay.
Unajua sasa hivi dunia watu sijui tunaishi vipi. Lakini mimi niko kwenye harakati ile ya kutaka watu tu, yani nisikuhisi vibaya na wewe usinihisi vibaya.
Yes.
Ikiwezekana nijue wewe unafikiria nini, afu na wewe ujue mimi nafikiria nini. Hapo hakuna dhambi. Umeona kitu kama hicho? Kwa hiyo pia sanaa nilikuwa nayo tu kwenye damu tangia utotoni. Familia yangu ilikuwa najua kama mimi nitakuwa mwanamuziki. Nilikuwa napenda kucheza sana. Hata kwenye mapati jirani, kama kuna pati, Lazima waje kunichukua. Kwa hiyo ujue pale ndapanda juu ya meza na kucheza na ndatuzwa hela. Kwa hiyo sanaa ilikuwa iko tu kwenye damu.
Jamani, asanteni sana. Nasubiri kwa hamu sana kuangalia filamu ya T-Junction.
Asante.
Na mrudi kuleta filamu zaidi ya T-Junction. Na uhakika mwakani pia mtakuwepo ZIFF. Si ndio?
Inshallah.
Tupate mapumziko mafupi, tukirudi tunachangamka.
Unaenda kumzika nani?
Baba yangu. Nimeumia sana. Ilikuwaje?
Hawa ni watu wangu.
Ni mara ngapi tumewakanya hawa machinga kwamba ni haramu kuuza uchafu wao hapa? Toka nje kama mwanaume kweli. Toka!
Anakuita Fatima Hirji.
Huna adabu wewe mtoto. Pamoja na yale yote aliyofanya.
Alifanya nini mama? Kuna chochote ambacho ameacha?
Nahitaji nimalizie hadithi yako.
Yafanya nini hapa? Nini kinaendelea?
Usiniite hivyo. Umeona anachokifanya mama?
Wewe Fatima.
Nini kimewatokea? Maria, nini kimekutokea?
Nachola mstari hapa, tutapigana ndugu kwa ndugu mpaka la magunga kama mkubwa.
Amefuata nini mwanamke wako? Mimi ngoja tu, ngoja ngoja tu. Mimi nakuokoa wewe unajua.
Huyu anasema tupeleke hela, tupeleke hela wapi?
Sehemu ya mali yao mule mule kuna mali pia za watu maskini.
Huko unakozungumzia mzee ni dunia nyingine.
Mimi nimeongea hapa, nimeshika kisu ujue.
Silaha hiyo.
Takuzulu.
Kitoga.
Umeua watu wangapi? Umepata faida gani?
Huyu mzee hataki kuongea na sisi, anatukana tu.
Achana na mimi wewe.
Hakika ni za kwetu.
Siku yote ukinikumbuka mimi Mkude Simba, ukinikumbuka njoo tu. Mimi utanikuta hapa nimekaa.
Bado unaangalia Sinemeka, upo na mimi Ilham Rashid. Kipengele hiki wageni wetu watajishindia kifurushi cha Azam Pure, lakini kama kawaida hawatajishindia hivi hivi. Kuna michezo hii mitatu, kuna mfichue, maswala ya kizushi na vitendo. Mko tayari?
Ndio, tuko tayari.
Wewe ni timu nani?
Team Chelsea.
Chelsea. Na wewe?
T-Junction.
T-Junction. T-Junction na Chelsea. Jamani, sasa hivi mko tayari kujishindia kifurushi cha Azam Pure. Tunaanza na mchezo wetu wa kwanza unaitwa Mfichue. Nitaonyesheni picha tofauti hapa.
Okay.
Una sekunde 30 tu ya kunipatia jibu langu.
Okay.
Sawa?
Yeah.
Sawa.
Mko tayari?
Ndio.
Picha ya kwanza. Sekunde 30.
Yeah.
Huyu ni nani?
Sekunde 30. Huyu ni nani? Sekunde 30. Huyu ni nani?
Doki.
Nani?
Doki.
Ah, umetisha sana. Nipe tano. Huyu ni Doki.
Yes.
Magdalena unamwangalia.
Nilikuwa nawaza tu.
Picha ya pili. Huyu nani?
Master J.
Master J.
Ah, kawaida. Kwa mwenzako anaongoza mbili. Sawa, wewe bado hata moja. Picha ya tatu. Umejua kwa sababu ya nywele.
Ngwea.
Ngwea.
Haya, jamani, anaongoza team Chelsea mpaka sasa hivi. Picha ya mwisho.
Nani hii? Nani?
Nani?
No, Nora.
No, no.
Magdalena vipi? Mbona unaniangusha? Ni Nora. Kwa raundi ya kwanza anaongoza team Chelsea. Hongera sana. Lakini bado tunaendelea.
Asante sana. Yeah, najua.
Mchezo wa pili ni maswali ya kizushi. Nitaulizeni maswali, una sekunde 30 tu ya kunipatia jibu.
Okay.
Sirudi swali. Nikiuliza mara moja sirudii.
Okay.
Sawa sawa? Haya, swali la kwanza. Kitu gani cha kwako lakini wengine wanakitumia zaidi yako? Kitu gani cha kwako lakini wengine wanakitumia zaidi yako?
Msaada.
Wewe. Sekunde 30. Na kushinda mwenzako. Sekunde 30. Ah, wote mmefeli. Jibu lake ni jina lako. Watu wanakuita zaidi unavyojiita mwenyewe, au sio?
Oh my God. Okay, yeah.
Haya, swali la pili. Mnyama gani ukitoa herufi ya mwanzo unapata kitendo? Mnyama gani ukitoa herufi ya mwanzo unapata kitendo? Kumbe kwenye picha mlikuwa faster, maswali hamna
Kuku.
Ehe, ukitoa K unabaki na Huku ni nini?
Huku.
Kitendo gani? Huku.
Ah, kitendo? Oh my God.
Sekunde 30. Hamna kitu, wote mmefeli. Jibu lake ni simba. Ukitoa S unabaki imba. Haya, swali la tatu.
Yeah.
Kitu gani kinatokea mara mbili kila dakika, mara mbili kila saa na mara mbili kila mwaka? Magdalena unaponiangalia. Kitu gani kinatokea mara mbili kila dakika, mara mbili kila saa na mara mbili kila mwaka? Sekunde 30 zinakwisha. Sekunde 10 zimebaki. Wote mmefeli. Jibu lake ni herufi A. Dakika ina herufi A A. Saa ina herufi A A. Mwaka ina herufi A A.
Kweli za kizushi.
Haya, swali la mwisho. Mkifeli hili swali, hamna kitu.
Ha.
Sawa. Kwenye mashindano ya riadha, ukikimbia ukampita mtu namba 2, wewe utakuwa namba ngapi?
Namba 1.
Namba 1. Wewe?
Utakuwa namba 2.
Umetisha sana. Sasa umekimbia umechukua nafasi yake ya pili. Wewe unakuwa namba 2. Sawa kwanza. Jamani, so far team Chelsea inaongoza. Magdalena. Haya. Raundi ya mwisho hii. Umekiona hichi kibakuli kina karatasi tofauti. Kila mtu nampa karatasi.
Okay.
Sawa, unasoma, unamwonyesha mwenzako kwa njia ya vitendo na ishara. Hamna kuongea. Nikisikia umeongea, you're disqualified. Meaning unatolewa. Sawa? Haya, naanza na wewe, chukua karatasi yako ya kwanza. Haya, soma. Haya, sekunde 30 zinaanza.
Mbwa. Zombi.
Onyesha ishara nyingine. Kwanza umeelewa kilichoandikwa humo? Haya.
Ya kwanza nimepatia.
Muulize yeye.
Nimefeli mimi. No.
Una give up? Jamani, mbona unaniangusha Magdalena? Jibu lake ni panyabuku. Sasa panyabuku anafanyaje? Haya, zamu yako.
Oh my God.
Labda nikupe usome tena.
Mwanamuziki.
Muulize yeye sasa, endelea kubahatisha.
Mwimbaji. Zombi.
Sekunde 30 zinakwisha. Magdalena umefeli jamani. Jibu lake ni Michael Jackson. Naye anacheza moves kama hizo jamani. Tena kajitahidi sana. Haya. Haya. Umeelewa vizuri?
Majini.
Muulize.
Kichwa kinauma. Una mashetani.
Sekunde 30 zinakwisha.
Wazimu.
Muda umekwisha. Jibu lake ni kizunguzungu. Kasema majini.
Japokuwa. See.
Isome, sio kama jibu.
Sanipatie doze kasi tajani panira sinifanyia joze tange tange kajamira I say your fire baby fire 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 baby fire oh, fire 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 baby your love is sweet fire fire fire
Magdalena unamwangalia.
Mwanamuziki.
fire baby tamu mpaka mwisho fire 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 baby fire oh, fire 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 baby fire baby fire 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 akicheka sura ya kitoto fire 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 akinigusa kabisa ndo moto fire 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 baby wasiwasi ndo akili na kwako sina nyota njema alfajiri mchana uzima wanakesha kulitabiri pendo kuchina baby.
Sekunde 10 zimebaki. Muda umekwisha. Jibu lake ni Diamond Platnumz. Haya, hii nawapeni raundi ya mwisho. Karatasi moja na karatasi moja. Sawa.
Yeah.
Hii ndo tutajua sasa hivi mshindi wetu wa leo ni nani. Kwa jitahidini.
Okay. Okay.
Magdalena. Haya.
Shakosa mimi.
Last chance. Mbona unaziangalia zionekane?
Siziangalie.
Haya, chagua. Umeelewa? Haya, sekunde 30 zinaanza.
Malaya. Malaya. Mwenda wazimu.
Sekunde 30.
Si malaya jamani.
Sio.
Mwenda wazimu. Mgomvi.
Sekunde 10 zinabaki.
Unatukana, unatukanana, wanasema gajeli ya wanawake kuvaa madira ile.
Muda umekwisha.
Ay, my God.
Jibu lake ni mapepe. Aya, last chance ya kwako. Magdalena hapo umetisha sana. Aya, sekunde 30 zinaanza.
Unatafuta kitu? Una mawazo? Mwizi.
Sekunde 10 zimebaki.
Umechanganyikiwa?
Muda umekwisha. Jibu lake ni mwehu. Sasa mwehu anatafuta nini? Mwehu anatafuta nini? Jamani, hongereni sana.
Na stress point zangu zote zimeondoka.
Lakini lazima tupate mshindi mmoja, au sio?
Okay.
Na mshindi wetu wa leo ni Chelsea. Team Imekubeba sana raundi ya kwanza na ya pili.
Yes.
Lakini Magdalena pia nipe 5. Umejitahidi sana. Tupate mapumziko mafupi. Tukirudi utapata dokezo.
Nachola mstari hapa, tutapigana ndugu kwa ndugu mpaka la magunga kama mkubwa.
Amefuata nini sasa kabisa? Mimi ngoja tu, ngoja. Mimi nakuokoa wewe unajua.
Huyu anasema tupelekee hela, tupelekee hela wapi?
Sehemu ya mali yao. Mule mule kuna mali pia za watu maskini.
Huko unakozungumzia mzee ni dunia nyingine.
Mimi nimeongea hapa, nimeshika kisu ujue.
Silaha hiyo.
Takuzulu.
Kitoga.
Umeua watu wangapi? Umepata faida gani?
Huyu mzee hataki kuongea na sisi, anatukana tu.
Achana na mimi wewe.
Hakika ni za kwetu.
Siku yote ukinikumbuka mimi Mkude Simba, ukinikumbuka njoo tu. Mimi utanikuta hapa nimekaa.
Bado unaangalia Sinemeka, upo na mimi Ilham Rashid. Dokezo la leo ni filamu inaitwa Town Student. Town Student ni filamu ya vitimbwi vichekesho. Inahusu maisha ya sekondari. Unakutana mwalimu mmoja wa Kiswahili, mwalimu ana vituko. Kila kukicha kazi yake ni kutongoza wanafunzi tu. Hebu tupate dokezo hiyo filamu inaitwa Town Student.
Na wa Kiswahili. Sasa leo nilikuwa nimekuja na testi ndogo ili kujua darasa lilopewa kweli tunaendana na Kiswahili. Sawa? Kwa hiyo nataka niulize maswali yangu mawili, then baada ya hapo nitahitaji mmoja baada ya mwingine anifafanulie na kujibu maswali yangu. Sawa? Anza na neno Kiswahili. Andika juu hapo Kiswahili. Sawa? Tayari? Tutakuwa na vitu viwili. Kitu cha kwanza tutazungumzia neno wote, neno ngei. Nini? Ngei.
Usikose kuangalia filamu hiyo ya Town Student, itaonyeshwa Jumamosi ijayo saa 3 kamili usiku hapa hapa Sinema Zetu. Na tumefikia mwisho wa kipindi. Ulikuwa na mimi Ilham Rashid kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa kipindi. Ungana mimi tena kila Jumapili saa 1 kamili usiku hapa hapa Sinema Zetu. Unaangalia Sinema Zetu, hakika ni za kwetu. Bye bye.